Sante Yesu kwa uaminifu wako. Sante kwa ukuu na mamlaka. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya matendo yako makuu. Sante kwa ajili ya uwepo wako ambao uko katikati yetu. Sifa zote, heshima na utukufu tunakurudishia, maana wewe ni Mungu utendaye mambo makuu. Sante kwa sababu umetenda kuliko yale tunayowaza wala kuyaomba. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetupa nafasi nyingine tena ya kuingia nyumbani mwako. Sante kwa sababu nyayo zetu ziko nyuani mwako. Mungu, jifunue kwetu kwa sababu wewe ni Mungu ujifichaye ukadhihirika na kuonekana kwa utukufu wa jina la Yesu. Sante Yesu kwa wema wako. Sante kwa uaminifu wako kwa wale wakupendao. Sante Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba ukae tafadhali. Shika Biblia yako, karatasi na kalamu. Una amani? Hebu punga mkono namna hii alafu mshangilie Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, na mimi niko hapa leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa tena nafasi nzuri ya kuwa mmoja ambao wamepata neema ya kumwabudu Mungu katika nyumba hii. Kwa nikukaribisha sasa kwenye ibada baada ya maneno haya, na wengine watatusikia kwenye YouTube, utatuona. Tutaomba tu kama wanaguswa watuchangie, wewe ambaye utakuwa unatutazama kwenye YouTube, kwa sababu hii sio nyumba ya mtu, hii nyumba ya Bwana. Haleluya. Maajabu yaliyo ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana ambacho Mungu alikiumba kiishi hapa duniani ili kimwakilishe, ili kiubebe utukufu wake, lakini pia kimtambulishe Mungu duniani katikati ya viumbe wasiotambua kama kuna Mungu. Na ndani yake akaweka vitu vya ajabu sana. Sema, nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha ya ajabu. Zaburi 139 mstari wa 14, kwa wale ambao hamkuwepo tulikoanzia. Na Mungu ana kanuni moja, haina maana kwamba wewe ambaye hukuanza na sisi umechelewa, hapana. Liko neno moja ambalo tu Mungu anataka alitume kwako. Kwa hiyo ukiwa makini ukalidaka, litakutoa mahali fulani katika ufahamu, lakini pia hata katika mtazamo. Ndio maana anasema kwamba mawazo yake sio mawazo yetu na njia zake sio njia zetu. Sasa tunazijuaje njia za Mungu? Kwa kusikia neno. Hebu napenda tuangalie andiko moja leo, nalisikia linapiga kelele sana. Nataka nione mwanadamu, Mungu anamtazamaje mwanadamu. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Anasema, nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya mwanzo hata mwisho. Mstari wa 12. Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao hao wanadamu kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Anasema ndani ya mwanadamu Mungu aliweka umilele ndani yao. Umeona? Sio kwa wanyama. Anasema ndani ya mwanadamu Mungu aliweka umilele. Anasema shida inatokana na mwanadamu asipojua kazi ya Mungu aliyoifanya kupitia uumbaji aliyomuumba mwanadamu. Kwa anabaki kwenye shida. So hajui.
Lakini anasema kwamba ndani ya mwanadamu aliweka umilele ndani yake, ili wanadamu waishi, wafurahi, afu watende mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi kuna nyenzo ambazo Mungu ameziweka ndani ya mwanadamu ili zimsaidie kutimiza kusudi lililomfanya Mungu amuumbe mwanadamu. Sisi ni viumbe wa tofauti kabisa kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Jumapili au kipindi kilichopita nilikuwa nazungumza vitu kadhaa kuhusu kwa nini hayaonekani hayo ndani yetu. Nikazungumza kitu kimoja, nikasema shida kubwa ni sisi kuogopa kulipa gharama. Hatuko tayari kulipa gharama. Mwanadamu hauone udhihirisho wa Mungu kwa sababu hayuko tayari kulipa gharama. Yani hayuko tayari kufanya vile ambavyo Mungu anataka afanye. Yeye hayuko tayari. Hayuko tayari. Lakini pia hayuko tayari kuwa kama vile ambavyo Mungu anataka awe huyu mwanadamu. Kwa hiyo anabaki pale. Anasema kwa nini lakini tatizo liko wapi? Tunaliona kwa mhubiri, anasema hawajui kazi ya Mungu iliyowekwa ndani yao. Kwa hiyo wanaishi wanataabika. Lakini Mungu hakutuumbia tutaabike. Mungu alituumba kuwa viumbe vya tofauti na wanyama na wanyama wengine ili tumuwakilishe sisi duniani kama miungu wanaoishi duniani, yeye akiwa mbinguni kwenye kiti chake cha enzi. Ndio maana ndani yetu kuna vitu vingi nitakuzungumza baadaye kwenye huko mbele nako kwenda. Ndani ya mwanadamu kuna nguvu ya uumbaji, nitakuja kuisema baadaye. Iko nguvu ya kuumba. Sasa siwezi kuiongea leo. Najaribu tu kukugusia kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wote ambao wamefanya mambo makubwa tunaona kwenye maandiko walikubali kulipa gharama. Walikuwa tayari na walikuwa waaminifu hata kufa. Alafu Mungu akawatetea. Hawakufa. Mungu hudhihirika mtu ambaye ameitoa nafsi yake ife kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Nikazungumza kitu kingine kwamba kwa nini hatuishi na kufanya yale ambayo Mungu alikusudia tuyafanye, ingawa tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Nikafundisha kwamba fahamu zetu zimefungwa. Unakumbuka eh? Akili zetu zimefanyaje? Zimefungwa. Sasa najaribu kuzungumza kwa ajili ya faida ya wale ambao hawakuwepo. Nataka tuangalie kitu fulani. Na mtu anapokuwa ufahamu wake umefungwa, akili zake zinapokuwa zimefungwa, hawezi kujua thamani ya kitu alichonacho ndani yake. Hawezi kujua utu wake na thamani yake. Hawezi kujua nguvu iliyoko ndani yake. Na kama hajui kwa sababu ya kufungwa kwa akili, hawezi kuitumia. So unajua unaweza kuwa na bunduki ndani ina risasi, lakini usipojua matumizi, watu watakuja na bakola, watakuchapa. Utaanza kukimbia, alafu utaona lile bunduki ni lizito, alafu na watupia ili wewe ukimbie kwa wepesi, alafu natumia hiyo hiyo wanakuchapa. Au basi kwa sababu wanajua huyu hajitambui, wataendelea kuchapa na bakola tu mpaka mwisho unachoka, unalala chini, chapa. Alafu wanakuacha, alafu wanachukua na dude lako tunakuachia hapo. Hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nizungumze juu ya leo. Mungu alituchagua, tumechaguliwa tangu asili. Nataka nizungumze juu ya Lini sisi Mungu alitaka tuwe hivi? Tangu asili. Na najua unasoma Biblia tangu asili, tangu asili. Unaweza kuiona kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 kuanzia mstari ule 26 mpaka 29 mpaka 30. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa unajiuliza, kama hatujui kuomba kama Mungu anavyopenda, kwa nini amlete Roho Mtakatifu atusaidie udhaifu wetu, atuombee kama Mungu anavyopenda? Kwa nini? Ni kwa sababu alituchagua. Tuna thamani. Anaona tunashindwa, yeye anatafuta namna ya kutuwezesha ili tushinde. Asema nawaletea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ule mpango wake aliyoupanga juu ya mwanadamu na jinsi anavyopaswa kuishi hapa duniani na yale ambayo amekusudia yatende. Anaposhindwa analeta msaada. Ndio maana unaona kwamba baada ya anguko akaja Yesu kuleta wokovu, kuturudisha tena kwenye mpango wa Mungu. Angetuacha tu. Kama tungekuwa ng'ombe au punda, angetuacha. So ameamua kuishi, achana nao. Lakini hapana, mwanadamu amebeba sura ya Mungu toka asili. Ziko asili kama aina 4 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu asili tumechaguliwa. Sasa anasema hivi, sikiliza nimalizie maandiko. Naye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliyowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Yani tangu asili alituchagua tangu asili, akatuita tangu asili, akatutukuza tangu asili. Hebu tujiulize sasa swali kwamba asili inayozungumzwa hapa ni asili ipi? Ni asili gani? Asili ipi? Kwanza, asili ya ulimwengu wa roho. Hebu tuanze na ile asili ya ulimwengu wa roho. Hapa tuko shule bwana. Kuna ile asili ya ulimwengu wa roho ambayo tunaiona kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29. Ile ni asili ya ulimwengu wa roho. Yaani tunaanza kumuona mtu alikotoka kabla hajaingia kwenye udongo ili afanywe kuwa mwanadamu. Asili, tangu asili. Anasema hivi, mstari wa 26, hebu tuanze. Nifuatilie vizuri, itakusaidia. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Achana na wanyama tu, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Na si kuijaza tu, na kuitiisha, yani kuifanya iwe na nidhamu, iwe na hofu. Alafu anasema mkatawale. Halo? Halo? Mkatawale. Akawabariki, akawaambia mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Na mkishajaza nchi muitiishe. Yaani nchi na viumbe vyote ambavyo viliumbwa na mimi vikawatii nyinyi na kunyenyekea, viwe na hofu kwa sababu ya nyinyi. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kujichanganya, mwanadamu hajajichanganya, inzi alikuwa hawezi kutua kwenye mwili wa Adamu, wala nyigu lilikuwa halina ruhusa ya kupata Adamu, wala nyoka, wala kiumbe chochote, wala mbu hakuwa na ruksa ya kumgusa mfalme mwanadamu. Wote walikuwa wametiishwa chini ya mwanadamu. Na ndio maana unaona kwamba wakaitwa majina, mwanadamu ndiye aliwapa majina. Tembo watakuwa tembo, mwanadamu. Usiniulize alitoa wapi majina, kwa sababu Mungu hakumwambia. Ilitoka ndani yake, kwa sababu ana ushirika na Mungu wa karibu wa kuyaona yale ambayo Mungu anakusudia yafanyike kwa namna ya rohoni. Lakini ni mtu ambaye yuko vizuri, anamjua Mungu vizuri, ana ufahamu mzuri, anaweza kujitoa akafa kwa ajili ya Mungu wake, alafu Mungu anamuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai. Kila kiumbe chenye uhai. Sasa unajua mwanadamu akiwa duniani analia, anampenda Yesu, anampenda Mungu, afu bado analia, amekata tamaa, maisha duni, ananyanyasika. Shida haiko kwenye mpango wa Mungu, shida iko kwenye kutembea nje ya mpango wa Mungu. Tangu asili na yenyewe, tangu asili. Tangu asili. Nikisema hivyo nitakwambia baadaye kwa nini nasema tangu asili. Tangu huko tulikotoka, tangu kwenye viuno vilivyotuzaa. Nitakwambia baadaye. Mungu ni mzuri sana na wa ajabu. Kwa hiyo unalia si kwa sababu ya Mungu kakosea, si kwa sababu hayo unayolilia yametokana na Mungu. No, yametokana na ushirika wa mwanadamu mwenyewe na roho zingine ambazo zenyewe Mungu hakuruhusu wanadamu wawe na ushirika nao. Lakini kutokana na namna anavyoenenda mwanadamu, wale roho wengine wakapata nafasi ya kuleta mateso kwenye maisha ya mtu ambaye aliumbwa ili atawale, atiishe. Mwanadamu ana thamani kuliko malaika. Malaika wanatulinda, bodyguards ni askari. Sasa wewe hapa Mungu akikufunulia kuonyeshe askari wangu wanaonilinda utashangaa. Kwa nini? Kwa sababu hapa ninapoongea nimezunguka na mapepo wanaotafuta namna gani ya kunishambulia. Malaika nao wako hapa kwa ajili ya kutoa macho yao waone nani anathubutu kunigusa, nani anathubutu kumgusa.
Wewe unafikiri nikihubiri hapa wachawi huwa waje wanarusha mishale yao? Niko hapo nashangaa mishale narusha na wengine huwa nawaona. Naambia huyu naye anacheza, alafu nacheka rohoni. Ninajitambua. Wala siogopi. Sikiliza. Siwezi kuogopa kichwa cha panzi wakati mimi nimeambia nitawale. Siwezi kuogopa ngozi ya nyoka na kichwa cha paka, halafu na magamba ya magome ya miti iliyosagwa sagwa na kuchomwa, halafu mimi ni mtawala, anasema nikatawale na kutiisha. Maana migomba na mirutulutu na miharaka sijui miarobaini sijui mitu gani, yote iko chini ya mamlaka yangu, kwa sababu Mungu alinipa, sio kwamba nilitafuta, Mungu alinipa. Kwa hiyo natembea juu ya kila kiumbe kwa sababu Mungu ndiye aliyefanya. Sasa utaniletea ngozi ya mamba inisaidie nini? Iniogopeshe? Unakatakata kakobla, unasaga kichwa chake, afu sijui kwa nini nasikia furaha sana. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Miaka ya nyuma kuna watu wakajipaka mafuta ya maiti kuja kunisalimia ili nidhoofike. Nikacheka kweli. Baada ya kunidhoofisha nashika mkono wangu alafu anaanguka. Sasa sikiliza, mimi niko hai. Maiti, mafuta ya maiti ni ya mtu aliyekufa. Aliyekufa mshinde aliye hai akiwa na Mungu ndani yake. Kitu cha ajabu cha kijinga. Glory to God. Oh! Biblia inasema hivi, heri mbwa aliye hai kuliko simba mfu. Glory to God. Lazima uwe jasiri ukijua Mungu yuko upande wako. Maana amesema Mungu akiwa upande wetu, nani atakaye kuwa juu yetu? Unaishi kwa hofu kwa sababu umeruhusu hofu ikutawale, kwa sababu hujajua nafasi uliyopewa na Mungu uiishi hapa duniani. Unaogopa macho mekundu. Sema toka watu kwenye moshi wa nani? Wewe vipi? Na macho mekundu. Au unataka meupe? Naye akiwa meupe sana sababu we macho ni meupe. Sasa wewe mtu gani? Meusi ndo kabisa. So, hana hata nani, hata ile mboni haionekani. Jeusi. Nakwambia lile lilikuwa sio mwanadamu, lipaka lile. Ah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ninatoka kule nakoishi, sijui kwa nini naongea haya, sipendagi niongee, lakini basi pataga shinikizo na kuta naanza kulopoka na yaongea tu. Kwa hiyo nimeshuka barabarani natembea. Narudi nyumbani. Katikati kuna bonde, wale waliofika kwetu kuna bonde, hakuna nyumba. Lakini kulikuwa na majani mengi mengi kweli. Kati ninakwenda nikakutana na mtu mmoja mrefu sana, naangalia mrefu kweli. Tunakutana naye. Yeye kaja tu. Yaani amenifesha na manguo meupe meupe hivi marefu. Yaani mrefu, unamwangalia mwisho kwenye bati huko. Yaani yuko mbele yangu anakuja. Sasa akawa anakuja na mimi ninakwenda, akafika karibu na kama bendera hii. Na mimi ninaenda. Wakati nimekaribia nikamsalimia, habari za kutu. Ilikuwa kwenye saa 5 usiku. Akamwambia habari za kutu. Hakunijibu, akaingia kwenye majani. Akaingia kwenye majani. Yaani alinipisha njiani, akaingia kwenye majani. Mimi nikapita, alafu akadiverge akaenda tena kule nyuma yangu, akakutana na hiyo njia, akageuka akawa ananiangalia. Na mimi nikageuka nikawa namwangalia. Nikamwambia bye bye. Alafu mimi nikaondoka na yeye akaondoka.
Sasa unajua wengine wanasema ungekemea. Unakemea wa nini? Kakupisha njia. Si una matatizo wewe? Unaanzisha vita na mtu asiyekuwa na vita na wewe. Usishindane na mtu asipokudhuru kwa lolote. Wewe kwa jina la Yesu, kwa jina hivi, jina la Yesu la kutumia tumia ovyo ovyo tu. Mtu kaogopa, kazunguka, kapita kwa mtu wa watu mpaka kwenye vichaka kapita. Au bado tena wewe unakemea, unamtesa wa nini? Na yeye ni kiumbe anaishi. Wao walifukuzwa mbinguni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ushindwe, ushindwe kakufanya nini? Tena wakati mwingine anasema ushindwe huku wewe umeshashindwa kwa sababu moyo huko ti ti ushindwe. Kuna watu unajua akisikia tu kwenye pala nyumba kuna vitu vinatembea basi moyo huko ti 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 pressure imepanda, ushindwe, ushindwe, ushindwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapishana nikamwacha. Unajua kwa nini? Kwa nini naongelea hivi vitu? Tumeumbwa ili kutiisha, kutawala. Sasa mtawala gani ambaye akikutana tu na hicho anachokitawala anaanza kulalua, anaanza kufanya nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikakutana nao tena. Walikuwa watatu. Kwa hiyo nimalizie hii alafu niendelee. Siku hiyo nikakutana nao. Nilikuwa naomba lakini nikasikia kama nje kuna vurugu fulani hivi. Basi nilivyotoka nikafungua mlango nikatoka. Na nisikia kama kuna hali fulani hivi, kama kuna upepo usio kawaida. Nikafungua mlango nikatoka. Nilivyotoka nikasikia kusukuma kuzunguka nyuma, kulikuwa na mti wa mwembe, zunguka kule nyuma. Nilipozunguka tu kule nyuma nikakuta, yani wewe unakuja hivi, mti si ndio huu? Unakuja hivi, nikaona ninapokuja hivi kwenye mwembe naona watu wanatoka huku mbele waliko kuwepo wanazunguka huku kwenye mwembe. Sasa na mimi nikawa nazunguka, nikiwafuata nao wanafanya nini? Wanazunguka. Baadaye Roho wa Mungu akaniambia waache nao waendelee na maisha yao. Sasa nikaona nikienda hivi nao wanaenda. Walikuwa watatu. Basi mimi nikamwambia jamani, haya kwa herini, mimi naenda kulala. Mimi nikalala. Sasa waweza kusema we, yakija je? Hapo usingizi sipati. Mimi nalala. Kwa nini? Walio upande wangu ni wengi kuliko wao. Aliyoko ndani mwangu ni mkuu kuliko walio upande wao. So, we mchungaji unasema tu hivi kilala yakija je? Ni kwa sababu tu hujui. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Sikiliza anachokisema hapa nabii Yeremia juu ya maisha yake kama yeye. Biblia inazungumza hivi tangu asili. Hapa tunaona sasa Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani hiyo ni asili sasa ya mtu anatokea katika ulimwengu wa roho. Amechaguliwa, ametengwa kuwa kiumbe maalum. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hajawepo, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameshaona hiki kiumbe anachotaka kukitoa. Asema awe na mfano wa kwetu na sura ya kwetu. Alafu hao watatufaa kwenda kutawala na kutiisha nchi. Yeremia nabii, sikiliza, nafikiri haya mnayajua. Mstari wa 4 anasema hivi, nianzie pale. Neno la Bwana lilinijia kusema. Yaani Mungu mwenyewe alimwambia Yeremia. Si kwamba Yeremia aliomba hicho kitu, no. Mungu amekutana na Yeremia, Biblia inasema Mungu akasema naye. Anamwambiaje? Ule mstari wa 5 anasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kabla hujatungwa mimba mimi nilijua kwamba utakuwepo mtu kama wewe.
Mama yako na baba yako walianza kuhisi kama kuna mtu tumboni baada ya kutunga mimba, lakini Mungu alikuona wewe kabla hujaingia kwenye kizazi cha mama yako. Tangu asili ulichaguliwa, tangu asili uliitwa, tangu asili ulitukuzwa. Unafikiri mtu wa namna hiyo ni wa kawaida? Lakini unajijua hivyo. Na ndio mhubiri anasema kwa sababu hawajui kazi ya Mungu iliyowekwa ndani yao, wanataabika, wanapata shida. Usingepata shida kushindana na Mungu, ungekubaliana na Mungu kila anachokwambia. Tunataka mwanangu tufanye jambo hili, tunataka twende huku, ungesema niko tayari wakati wowote, ikiwa ni Mungu kweli. Usingepata shida hiyo na maisha yako yasingekuwa hivyo. Shida inakuja ule ujanja wetu unatuponza sana, unatuponza sana. Sikiliza, anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni wazazi wako tu walisema ni mimba, lakini yeye Mungu anasema nalikujua. Maana yake Mungu alikujua kwamba wewe ni mtoto uliyezaliwa na utakuwa mtu wa namna fulani, na wewe utaishi, wenzako watazaliwa watakufa, wengine watafia tumboni, lakini wewe utaishi kwa sababu umezaliwa na kusudi la Mungu ndani yako toka asili. Uliokoka tangu asili. Maana Mungu alikukusudia wokovu kabla wewe hujaingia tumboni mwa mama yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuandaa kuwa maalum kwa ajili ya kazi fulani duniani, uwe wa jinsia ya kike au jinsia ya kiume, sio kwa ajili ya kuja kuoa na kuolewa. No, hiyo ni kitu cha ziada. Lakini kabla hujaolewa, kabla hujaoa, Mungu alikujua na alikuita, alikuchagua. Ukaja kuolewa baada ya wanadamu kukuona kwa macho ya nyama, au ukaja kuoa wakati wamekuona wasichana, wakati wewe ni mtu mzima, lakini sivyo Mungu alivyokuona. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, ukijua namna hiyo utampa nafasi kubwa Mungu, na kipaumbele chako atakuwa ni Mungu kuliko vitu vingine vyote, kuliko vitu vingine vyovyote. Utakuwa mjanja mjanja, muongo muongo kwenye vitu vingine, lakini ikiitwa Mungu na ukajua ni Mungu, hautafanya uzembe. Kwa nini unajua? Kwa sababu huko ndiko utakakogundua kwamba kuna siri ya nguvu ya ushindi. Huko ndiko kwenye siri ya nguvu ya ushindi, si maeneo mengine. Turuke kidogo, mstari wa 10 anasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya familia, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Anasema nilikujua, nilikuchagua kabla hujazaliwa, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Ila baada ya kuzaliwa na kuwa mtu mzima, nimekuita wewe mke wa mtu au mume wa mtu, lakini nimekuita wewe mfanyabiashara au mkulima. Anasema nimekuita wewe juu ya falme, kuharibu, kuangamiza, kupanda, kujenga. Ameweka vile, lakini anasema leo ndio nataka nikutambulishe kazi unayopaswa kuifanya, lakini si kwamba nimepanga hiyo kazi uifanye leo. Nilikujua tangu asili, ila kwa wanadamu ninakutambulisha leo, maana hawawezi kukujua tangu zamani kama mimi, ila kwa wanadamu leo juu ya mataifa ni leo wanataka wakujue, lakini Mungu hakukujua leo.
Alikujua tangu asili kwenye ulimwengu wa roho. Mama yako na baba yako walikujua siku umezaliwa. Ukiwa tumboni walihisi kuna mtu. Wanaweza kama hakukuwa na ultrasound wakati huo, walikuwa wanajua tu ni mtoto yuko tumboni. Labda sasa hivi ambapo kuna ultrasound kupiga wanaona. Lakini zamani haikuwa hivyo. Na wakati mwingine pia wanaweza kuangalia kwenye ultrasound wakasema ni mtoto wa kiume, wa kike, alafu kisha zaliwa unakuta ni mtoto wa nini? Wa kike. Wale sio Mungu, ile ni vipimo inaweza vikakosea tu. Lakini sio Mungu. Mungu alikujua tangu asili. Unaingia tumboni mwa mama yako, Mungu alishajua anaingia binti, anaingia kijana. Mungu anajua anaingia tumboni humu mtu wa aina fulani atakayefanya kazi 1, 2, 3 kwa ajili yangu. Lakini kwenye kazi zake za maisha atakuwa anafanya kazi fulani. Na ndio maana unaanza kuona kwamba wanazaliwa Kaini na Abeli, mmoja anakuwa mfugaji, mmoja anakuwa mkulima. Glory to God. Jesus, Jesus, Jesus. Hatuishi kwa kubahatisha. Tunaishi kwa kubahatisha kwa sababu hatuna ukaribu na Mungu. Hatujakaa tuwe connected na Mungu. Lakini pia hatujajikubali wenyewe kama Mungu alivyotukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatujawa committed na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niangalie dakika hizi chache. Nimesema asili ya ulimwengu wa roho. Nataka nizungumze juu ya asili ya tangu tumboni. Kuna asili nyingi ambazo Mungu anazungumza pale, na nitaendelea zingine nitaongea wiki ijayo. Nimeangalia nimeona kama asili 4 hivi. Mwanadamu ameumbwa katika asili kuu 4 tofauti na viumbe wengine. Sasa hii nimezungumza asili ya kwanza ni ile ulimwengu wa roho. Nataka nizungumze asili ya tangu tumboni mwa mama yako aliyekuzaa. Hebu nizungumze hii kidogo. Waamuzi sura ile ya 13 mstari michache, mstari wa 2 mpaka wa 5. Hebu angalia kitu hapa. Mungu anazungumza hapa. Mstari wa 2 anasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Sikiliza nikwambie, huyu mama alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Lakini sikiliza nikwambie, ndani ya huyu mama ambaye alikuwa tasa, Mungu katika ulimwengu wa roho alishachagua kwamba yuko mtumishi, yuko kiumbe ambaye lazima apitie kwenye tumbo ile ambalo wanadamu wanasema ni tasa. Nimechagua hili tumbo. Na kwa wewe ni hivyo hivyo, ulichaguliwa uzaliwe kwenye lile tumbo. Ungeweza ulizaliwa sijui Mbeya, sijui ulizaliwa Iringa, wengine Dodoma, wengine Singida, wengine wapi. Ulizaliwa Singida kwa sababu lilikuwepo tumbo moja kule Singida ambalo lenyewe liliwekwa special kwa ajili yako. Wewe uzaliwe pale kwa sababu ulijulikana tangu asili. Na usingeweza kuchagua kabila, usingeweza kuchagua rangi, usingeweza kuchagua mahali. Mungu alichagua tumbo. Kokote kule ambako lingekuwepo, kama lingekuwepo kule Marekani, wewe ungekuwa Marekani, ungezaliwa kule. Lakini hapa Tanzania na huko kwenye huo mkoa na kwenye hiyo wilaya na kwenye huo mtaa, tena kwa huyo balozi, kuna tumbo lilichaguliwa pale. Sasa sikiliza nikwambie, ukishajua hiyo lazima ufurahie kule ulikozaliwa. Ufurahie namna ambayo ulizaliwa, kwa sababu huko huko ndiko ambako alichaguliwa mtu wewe. Na una kitu cha Mungu ulichobeba wewe. Na inawezekana ungezaliwa kwenye tumbo lingine, tungebadilisha hicho kitu kisingepatikana, maana tumbo lile ndio lilikuwa limehifadhi hicho kitu. Kuna kizazi kilichochanganyikiwa kinaweza kumwambia mama yake, ungechelewa mimi ningekuzaa. Una uhakika tumbo lako lilichaguliwa kumzaa mama huyu aliyekuzaa? Hii kitu hiyo ni hadithi ya kipepo.
Watu hawajui mpango wa Mungu. Inawezekana mama yako sasa hivi ni kichaa. Mungu alisubiri uzaliwe wewe, halafu yeye abaki kuwa kichaa kwa sababu chombo kilichokuwa ndani yake kimetoka. Lazima ukubali na lazima uheshimu na lazima upende huyo mama. Inawezekana ulichaguliwa upitie kwenye tumbo la mtu anayekula ugoro. Anaula ugoro, lakini anasema tumbo hili linalopokea ugoro litapokea kiumbe cha ajabu ambacho kina kazi 1 2 3. Kuna maisha fulani ambayo wakati mwingine kwa ajili ya ujinga wetu yanatukosesha, yana block, yanafunga njia, tunakosa upenyo. Akili, nilifundisha akili zikifungwa huwezi kuelewa. Unaweza ukaishi kwa namna yoyote na ukasema chochote na ukafanya chochote, lakini nje ya mpango, na usifanikiwe. Naomba nipe zawadi moja. Hebu sema amina. Hebu tuendelee. Anasema hivi, sura ya 13 Waamuzi. Malaika wa Bwana, mstari wa 3 na usoma, akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa, huzai. Sema ndiyo, lakini utachukua mimba. Utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba. Huyu ni malaika sasa, na kuomba. Jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najis, kwani tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Tangu wapi? Tangu tumboni. Inapozungumzwa tangu tumboni, yani katika mpango wa kuzaliwa kwake. Alizaliwa pamoja na mpango wa kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo tangu tumboni, hakuanza amezaliwa halafu ndipo mpango wa kuwaokoa Israeli uanze pale. No, tangu tumboni. Maisha hayo nayo yaishi leo ya mpango wake ulianza tangu wapi? Tangu tumboni. Kwa vile ambavyo ni sahihi, vile ambavyo ni wrong, ni matatizo ya namna ya maisha ya namna ulivyopita. Mimi hapa ninahubiri, lakini sikiliza, nimezaliwa kwenye familia ambazo walikuwa wanaabudu miungu. Humo humo nikazaliwa humo. Mpango wa mimi kuwa mtumishi wa Mungu ulikuwemo humo humo kwenye jamii hiyo hiyo ya waabudu miungu. Kwa mimi nilianza kuwa mchungaji na mtumishi wa Mungu nikiwa tumboni kwa mama yangu kwa waabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajua kimpango, kwenye mpango mkakati wa ulimwengu wa asili, nilianza kuwa mchungaji wako kabla sijazaliwa. Mwingine anasema kwa jina la Yesu haiwezekani. Huyu mtoto mimi ni mzee, yeye anaweza kunichunga wakati kamezaliwa kenyewe juzi juzi hapo. Rafiki zangu hao. Sasa ungechungwa na wazee wenzako, kwa nini imetokea? Ilitoka zamani. Alafu unajua wewe ni mzee lakini haukufa mpaka umenisubiri nije nikuchunga, kwa sababu nilianza kukuchunga nikiwa tumboni kwenye mpango mkakati. Vinginevyo ungenitoroka, ungekufa, nisingekuchunga. Lakini haiwezekani kwenye mpango wa Mungu. Kusudi la Mungu lazima lifanye nini? Litimie. Hutakufa na nitakuchunga mpaka nyakati zitakapotimia, nyakati hizo mpaka kusudi litimie katika kukuchunga kwangu. Yesu anasema wote ulionipa mikononi mwako, mikononi mwangu, hakuna atakayeninyang'anya.
Rafiki zangu wananiangalia alafu wanafurahi, wanacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kweli. Anasema Samsoni alianza kuwaokoa Wayahudi, alianza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti tangu tumboni. Sio kwamba alianza kupigana. Mpango ulianzia wapi? Tumboni. Na sasa haukuanzia tumboni tu. Kama ingekuwa ni mpango wa tumbo, huyu mama asingekuwa tasa. Mpango ulianzia ulimwengu wa nini? Wa roho, tangu asili. Ukatoka kwenye ulimwengu wa roho, huo mpango ukaja ukashukia tumboni. Mpango wa kuwaokoa Wayahudi ulianza tumboni, ukitoka kwenye asili ya ulimwengu wa roho. Alafu baadaye akaja kazaliwa, wao wakapewa masharti, wasinywe pombe, wasinywe kileo, kwa ajili ya huyu ni mnadhiri toka tumboni mwa mama yake. Sasa sikiliza, kubali kujitoa kwa Mungu, kutumika kwa Mungu. Haijatokea tu wewe uko hivi, haijatokea tu wewe uje kusikia maneno haya tu basi ni bahati. No, kuna mpango ambao ulianzia tangu asili, ukatoka kwenye asili ukaingia tumboni kwa mama yako, tangu asili ya tumboni, alafu ukaja ukazaliwa. Hebu tuangalie Isaya 46 mstari wa 3 na wa 4. Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo wewe una gari, una nyumba, ulianza kuwa na nyumba toka ukiwa tumboni. Ulianza kuwa na gari toka ukiwa tumboni. Ulianza kuwa msomi tangu tumboni. Ulianza kuwa mfanyabiashara tangu tumboni. Anasema na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa. Maana mpango huu ulianzia tumboni ukaja mimbani. Hebu tuangalie na andiko lingine, twende haraka kidogo. Isaya 49 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza tutaruka tena, tutasoma mingine michache miwili, mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa kwanza nasema Isaya 49. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Hebu fikiri mtu kama wewe, halafu Mungu anataka awe na ushirika na wewe katika vitu mbalimbali, alafu unapiga chenga. Unafikiri hasira ya Mungu itakuwaje? Ameanza kuhangaika na wewe toka asili ya ulimwengu wa roho, akakuleta tumboni kwa mama yako, ukawa mimba. Anasema nitawachukueni mpaka uzee, mpaka wakati mkiwa na mvi nitaokoa, nimewachagua. Sasa ajabu, unaona utakufa kesho, alafu unaona kama utakufa na corona hivi. Lakini neno la Mungu linasema nini? Utakufa kweli kama uko nje ya mpango, kama hautembei kwenye mpango, kama hautembei kwenye kusudi. Sina maana corona haipo, ipo na unaweza kaumwa au utapona ukiwa kwenye mpango, ukiishi kwenye kusudi la tangu asili.
Wewe sio mti, wewe sio jiwe. Ukikosea namna fulani wadudu wanaweza kukuingia, lakini haina maana kwamba ndio unakufa. Ukisimama kwenye mpango utakuja, utaumwa, utainuka. Na wapo watu hapa wameinuka hapa, wako kanisani hapa, wameinuka. Sema amina kubwa. Ndio maana unaweza kukuta kuna watu ambao kabla hawajamjua Mungu ikatokea vitu fulani wakaathirika, wakana wa HIV, Mungu akawaokoa. Anasema hamtakufa mpaka mtimize kusudi langu. Kama kusudi litakwenda mpaka kwenye uzee, utakwenda utazeeka, watakufa watu ambao hawajaathirika, wewe utaendelea kuishi na kumtumikia Mungu wako. Simama kwenye nafasi. Simama kwenye nafasi. Anasema toka tumboni, toka mimbani, naliwachukueni, nitawachukua mpaka kwenye uzee. Wakati wa umvi zenu mmezeeka, sitawaacha, nitawabeba. Halafu anasema nitaokoa. Hao ni viumbe, hao ni wadudu. Mungu anasemaje? Mungu akiwa upande wetu, nani atakaye kuwa juu yetu? Ni HIV? Ni kansa? Sikiliza, kila chenye jina kinachoweza kutesa mwanadamu hapa duniani, lipo jina ambalo jina hilo linashindana na hilo jina. Jina la Yesu. Yesu yuko ndani mwako, anaitwa akiwa ndani yako, hayuko nje. Sema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Unamuita akiwa ndani. Hakuna jina litakaloweza kuvuruga mpango wa Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Zaburi ile anasema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu, ila mtaanguka kama wafalme. Maana yake lazima utawale kwanza ndipo maisha yakome. Haiwezi kukoma maisha kabla ya kutawala. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Sio mimi, ila Mungu aliyenichagua amefanyika kuwa nguvu zangu. Hakuna anaweza kushindana na kusudi la Mungu. Hakuna anaweza kubatilisha mpango wa Mungu. Sikiliza, hata kama sasa hivi unasota, unapata shida sana na hali ya maisha inakusumbua, kama Mungu alikuandikia kuwa tajiri, kesho utakuwa tajiri. Nakwambia ukweli, kesho utakuwa tajiri. Masumbufu nayo yapata leo ni yanatengeneza historia yako kwa ajili ya kesho yako. Usilie, simama kwenye kusudi la Mungu, tumika kwa Mungu ukiwa kwenye hali hiyo hiyo, kwa sababu hali hiyo inakutengenezea utumishi wa hali yako nyingine ya kesho. Sikiliza nikwambie, usipomtumikia Mungu katika aibu, usitegemee utamtumikia Mungu katika heshima. Mstari wa 6 anasema, maana asema hivi, ni neno dogo sasa sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nimekutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Kwa hakuna sababu ya kuogopa. Hilo ni neno kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ile ya kwanza, mistari hiyo ataiweka hapo, taisoma. Biblia inazungumza habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Elizabeth alikuwa hapati watoto, hazai. Katika uzee kaja kupata mtoto. Biblia inasema tangu tumboni mwa mama yake, tangu tumboni mwa mama yake atajazwa Roho wa Mungu. Kwa ina maana alianza kazi ya kubatiza Tangu asili ya tumboni kwa mama yake. Na Elizabeth alikuwa hazai watoto wengine, lakini sio yule aliyoko kwenye mpango. Yule aliyoko kwenye mpango lazima azaliwe. Sikiliza, hata kama uzai leo, yule aliyoko kwenye mpango atazaliwa tu, lazima azaliwe. Kama unavyoona hawa watu ambao nimekuhesabia, kina Samson, kina Yohana Mbatizaji na wengine wengi kwenye Biblia, kina Isaka, walikuwa ni watu ambao Mungu amewatengeneza maalum katika mpango wake, lakini wazazi wao walikuwa ni tasa. Maana yake nini? Kuna watu hapa mateso yao yalianzia tumboni, na mateso hayo yanaendelea mpaka leo, na inawachanganya. Wanajua labda utakuwa ndio mwisho wao. Kinachoshambuliwa ni ule mpango wa Mungu tangu asili, ambao sasa mwisho wake mashetani lazima washindwe tu, kwa sababu hawawezi kushindana na Mungu wakashinda. Vumilia, muamini Mungu, jitoe kwa Mungu, mtumikie Mungu, kwa sababu hayo mateso yalianza tangu tumboni. Maana vita yako ilianzia tumboni kwa sababu ya asili ya mpango wa Mungu juu yako. Simama kwa miguu yako, funga vitu vyako, simama kwa miguu yako. Hallelujah. Unapita hapo unapopitia leo, kwa sababu nao mashetani walikujua tangu asili, waliujua mpango wa Mungu juu yako tangu asili. Ndio maana wamekuwa na kufuatilia sana maisha yako, si kwa sababu una dhambi, si kwa sababu wewe humpendi Mungu. Walikujua tangu tumboni kwa mama yako, na walianza kushughulika na wewe tangu tumboni mwa mama yako. Touch, touch, touch. Nimefunga hiyo miguu, hautakwenda kokote. Come on. Sikia nyinyi mashetani, huyo mtu tangu asili, toka tumboni mwa mama yake, mmeshikilia maisha yake, mmeshikilia kazi za mikono yake, na Mungu naye aliwaona tangu asili, ndio maana akamuokoa. Rabo shaika raba seke rebo saito riko shaka. Touch. Waachie, waachie, mwachie. Acha tu. Hawana nguvu. Hawana nguvu. Aliyesimama hapa sio Rafael unayemfahamu. Jesus. Glory to God. Nyosha mikono yako juu. Come on. Hiyo ni mikono iliyobarikiwa tangu tumboni mwa mama yako. Tangu asili ya mama yako ulivipokea ambavyo leo hujavishika kwenye ulimwengu wa kawaida. Ulivipokea ulimwengu wa roho. Mashetani walishikilia vitu vile ambavyo Mungu alishanyosha mkono wake akakupa. Wameshikilia. Nasema hivi, natangaza, wanacheza tu, lakini wanaachia. Siku moja wanaachia, unakwenda kuvipata. Usivunjike moyo. Wamekupa madeni, uwe mdaiwa, wewe ni mkopeshaji. Ulimwengu wa roho ulitangaza utakopesha. Rabo shaika raba seke rikandorobo shekes rishakaraba sako. Sikia nikwambie, mashetani wanakujua bila wewe kujijua. Kwa hiyo wanashughulika na wewe kwa jinsi wanavyokujua. Wanajua siku wakishinda wakiachia hautukuwa hivyo kama ulivyo leo. Sikieni nyinyi mashetani, nasema na nyinyi, sikia, huyo ni mali ya Mungu, huyo alichaguliwa tangu tumboni mwa mama yake. Mtacheza naye lakini hamtashinda, mtapigana naye lakini hamtaweza. Kimbia! Iliandikwa atafanikiwa, atakuwa tajiri, atakuwa na kila kitu. Nyinyi mnacheza naye, hamtaweza. Natangaza, hamtaweza. Achia! Nimetumwa na Mungu kuwatoa na kuwatenganisha na huyo mtu. Hakuna atakayeshindana akashinda. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Tena kimbia haraka. Achia na afya yake ambayo mmefanya kuwa mlango wa kupoteza fedha yake. Toka, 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 Achia viungo vyake. Toka. Mauti. Siku za kufa kwa huyo mtu hazijaandikwa. Wewe umeziandika, ni batili. Nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nazifuta hizo siku ulizomwandikia za kufa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka mauti, achia. Mlete huko huyo anayepiga kelele. Jesus. Leo ninasema hivi, nafuta ulivyoandika juu yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Achia na hilo tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia. Nimetangaza uhai, nimetangaza uhai, uhai, uhai endelevu. Nimetangaza uzima kwa jina la Yesu. Pokea. Imekwisha hiyo. Haya, ondoka. Ondoka. Mwachie, mwachie. Ondoka. Haya, ageni haraka. Jina la Yesu. Na nisije nikawaona hapo. Kaburi lake mtatumbukia wenyewe. Sanda ile naichoma na kuiteketeza kwa jina la Yesu. Toka. Hakuna jeneza juu yake litakalobaki. Ehe. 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 Haya, nyosheni mikono muondoke. Nyosha mikono juu. Achia viuno vyake na kata hiyo mikatale mliofunga viuno vyake kwa jina la Yesu kwa Nazareth. Chomoka. Hakuna kunidanganya. Hebu njoo hapa, njoo, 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 njoo. Wanakufuata mara nyingi, wanarudi. Kuna kitu kikubwa ndani yako ambacho wanakifuatilia. Sikia nikwambie, unajiona mpweke kwa sababu ya macho yako ya nyama. Umezungukwa na watu wengi kuliko ambao unawaona. Nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Come on. Toka hapo tumboni haraka. Toka, achia. Na utungu ni mwisho leo. Uchungu mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo. Yes, Lord. Hebu sema, Bwana Yesu, umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ili nitiishe uumbaji wote uliouweka chini ya miguu yangu. Kila aina ya kiumbe wa kiroho na wa kimwili wanatiishwa chini ya miguu yangu kwa sababu ya kunichagua kwako, ili nitawale, nitiishe na kumiliki, na miliki afya yangu, na miliki uchumi na kazi za mikono yangu, na tawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na usikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu walikuja wanaumwa, hebu simama, simama wewe unayeumwa. Nasikia kuna wingu la kupona. Hebu simama kama kuna mtu alikuja mgonjwa, simama, nyosha mikono yako juu. Jesus, nasikia Mungu ananiambia nataka kuwaponya. Unaweza kuja mbele, unaweza kuja mbele. Chukua hatua kwa sababu uko ni mbali, fanya haraka. Mungu ananiambia nataka kuwaponya. Na naona wingu la uponyaji liko hapa. Jesus. Ninachokisema ndicho Mungu amesema. Kwa hiyo ni kazi yako kudaka na kuchukua au kubaki una sita sita moyoni mwako. Mungu ameniambia waite niwaponye. Hilo tu neno tayari Mungu keshakuponya, kwa sababu huwa anasema kile ambacho ameshakifanya tayari kwenye ulimwengu wa roho. Wewe umeshapona. Pitisha huyo aliyemshikilia, mpitishe huko mbele, mlete huko mbele. Kwanza sio mgonjwa, ni adui tu ameshikilia maisha yake. Yeye sio mgonjwa, mlete huko mbele. Jesus, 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 Jesus. Msogeze hapa, sogea hapa. Sikia adui. Sikia. Najua huyu sio mgonjwa. Ondoa pando uliokuwa umempandia. Ondoa pando uliokuwa umepanda kwenye viungo vyake. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Haya, fanya haraka. Fanya haraka. Sikusema anguke, nimesema toa, toa, toa. Sitaki kuona naanguka. Toa! Haya, toa haraka. Ndio. Ndio. Paka miguuni, kwenye mikono.
Tumboni na yule mtoto wake, na mfunika damu ya Yesu na moto. Achia. Sogeni mbali kidogo. Pisheni. Kuna nguvu ya Mungu inapita juu yake. Na achilia damu ya Yesu hata kwenye hizo tatu mlizomwandika, mliopitia hizo tatu, nafuta kwa damu ya Yesu hilo agano, nalifuta. Moto upite juu yenu kwa jina la Yesu. Toka. Nyosha mikono yako, nataka niombe. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Roho wa Mungu ananiambia mwenyewe Yesu anakwenda kukuwekea mkono wake. Rabo shaika raba seki. Yesu mwenyewe anakwenda kukuwekea mkono wake. Anasema mkono wake sio mfupi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, sawa sawa na ulivyosema na mimi kwamba unakwenda kumponya huyu mtu, ruhusu uponyaji uanze kupita sasa kwenye mifupa, nyama na damu na ngozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Adui, kusanya magonjwa yako uliyoweka kwenye huu mwili, ondoa, achia tumbo lake, achia kizazi chake, toka na achilia moto na damu ya Yesu. Mauti, makata, subiani na pepo wengine, toka roho za udhaifu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, pokea uponyaji, toka, achia, toka, achia, ondoa huo uzito kwenye mwili wake, ondoa uzito kwenye mwili wake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu na moto mkali, toka, achia. Karabakaseke riko rabashaka raikandarabaseke rabo koko sheke. Hata unanisikiliza kwenye YouTube, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Toka adui, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, pokea uponyaji. Uchungu, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Huo mzigo Yesu anauchukua. Toa mzigo kwenye viungo vyake, toa mzigo kwenye viungo vyake, toa mzigo kwenye viungo vyake katika jina la Yesu. Toka, achia. Ninyi mashetani, sikia haya, mwacheni haraka, kimbia, achia, achia. Naifunga hiyo miguu, toka, achia, ndio kwa jina la Yesu. Namfungua, hakuna kumfunga tena. Achia miguu yake. Wewe ulikuwa unawasha moto kwenye miguu yake, na uzima huo moto kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nawasha moto wa Roho Mtakatifu kwenye viungo vyake. Come on, achia kwa jina la Yesu. Nawasha moto wa Roho Mtakatifu ambao hautashindana na moto wenu. Karabakaseke riko koko shaka, mizimu na majini wengine, toka, achia, toka, achia, ndio, toka, achia kwa jina la Yesu. Alichaguliwa tangu asili, tangu asili alijulikana, hamtashikilia maisha yake. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia viungo vyake. Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achia, hautakaa na Roho Mtakatifu ndani yake. Toka, achia, kimbia. Amen. Wewe unayejisikia vizuri ondoka. Wewe ambaye haujisikii vizuri usiondoke hapa. Unayejisikia vizuri uondoke. Wewe unaye ambaye unajisikia bado hauko sawa usiondoke hapa, usiondoke hapa. Usiondoke. Nataka kuachia nafasi, msogeze huko. Come on. Come on. Haya, mauti, achia hii nafsi. Ulipitia kwenye mikono yake na utapitia kwenye mikono, utaondoka. Haya, ondoka. We binti, hebu sogea hapo, usiondoke. Simama hapo. Come on. Toka, achia. Naifungua nafsi yake na kifungo cha mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naiondoa nafsi yake kwenye shimo mliokuwa mmeichimbia kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yake iachiliwe kama ndege anavyoachiliwa mtegoni. Chomoka. Nataka kwenda naye nyumbani. Funga kinywa, ondoka. Haya, fanya haraka. Ndio. Na wakata vipande vipande. Haya, ondokeni haraka. 1 2 3, nisiwaone hapo. Nafuta agano kwenye mikono yake kwa damu ya Yesu. Toka. Na washa moto ambao hamjawahi kuona. Kimbia, funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo. Hebu sogea binti yangu hapa. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Maana walikuja wamekushikilia. Unasikia? Unasikiaje? Hebu tembea hivi kwa haraka nikuone paka pale mlangoni urudi. Hebu tembea. Haya, njoo, njoo, njoo tayari njoo. Shika tumbo lako, sogea hapa. Shika tumbo lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nalivunja agano La mauti na tumbo lake. Nafuta ule mkataba mliokuwa mmeandika kwa ajili yake kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia uzima na ulinzi wa Mungu juu yake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mliokuwa mmejificha chini ya kitovu, kimbia nisiwaone hapo. Kwa jina la Yesu Kristo na kuondoa. Sio mpango wako kuondoka, ni mpango wa Mungu kumwachia. Kimbia haraka nisikuone hapo kwa jina la Yesu. Jesus. Haya, safari. Ndio. Moja kwa moja. Moja kwa moja kwa jina la Yesu. Mama wa Tanga, hebu sogea hapa. Roho ya udhaifu, sikia. Na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu. Na uvunja ule mkataba wa zongo na uchawi kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia, achia na miguu yake, achia na viungo vyake haraka. Fanya haraka. Achia mikono yake haraka. Asante Yesu. Umefunguliwa mama, nenda kakapumzike kule. Katika jina la Yesu. Haya, mwachieni haraka. Fanya haraka. Na nisiwaone hapo tena mnamsumbua. Fanya haraka. Toka na huko kwenye ufahamu wake haraka. Toka kichwani kwake haraka. Ehe. Haya, safari. Ndio. Moja kwa moja. Asante Yesu. Kimbia. Uko vizuri kabisa. Hebu nenda hivi. Naongeza moto kuanzia kichwani mpaka huko miguuni. Achia. Fanya haraka. Imekwisha. Haya, safari. Basi imeisha hiyo. Kapumzike kijana wangu.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,